Please, naomba tukaongee. Mateo, kwani unanifanyia hivyo?
Hebu nipishe bana.
Hey, hey. Na kamwe njoo kwangu moyo utulie. Ooh, yeah, ah, mm. Ni kama mwangaza unawaka ni pande zote, maisha yangu yamenikataa, nichague kufa ama kusimama. Nampenda kweli ila haoni hata shida za
Queen, hapa ndo ninapoishi kama unavyoona mazingira yalivyo. Mazingira ya ubacha yanafikiria unaelewa. Wewe utakuwa unalala hapa. Mimi nitatafuta, nitaomba hata nafasi kwa marafiki zangu niweze kujistiri.
Wala haina shida, usijisumbue. Unaweza kulala kitandani kwako, mimi nitalala hata chini, sina shida.
Hapana, basi mimi nitaacha utalala kitandani, mimi nitalala chini.
Sawa, nashukuru.
Sawa. Alafu kama mtu akija akigonga hodi usifungue, isipokuwa tu kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mateo. Kama akigonga akijitambulisha akisema anaitwa Mateo, unaweza kumfungulia.
Sawa.
Sawa, lete begi lako nikusaidie. Basi Queen, mimi ngoja niende nikaangalie namna vile tunaweza tukapata chakula.
Ehe, wewe nilikuwa nakutafuta. Tena wewe unajiita mwanaume katika wanaume. Kwa wanaume hasa upi uliokuwa nao wewe? Mpaka unatesa wadada wa watu. Hivi unajiona wewe ni handsome sana? Hmm? Unajiona wewe ni handsome sana wa huu mtaa kiasi kwamba kila dada atakaye kuona basi wewe kwa wewe yani umemaliza, si ndio? Hivi una nini wewe? Una tabia gani za ajabu ajabu wewe? Kwa nini haukui? Kwa nini hujirekebishi? Kwa hiyo unaona sawa unavyomtesa yule dada wa watu. Dada wa watu hali kwa ajili yako, anaumia kwa ajili yako, lakini wewe huna hata muda nao.
Hivi wewe, yani unatoka huko tu from nowhere unaanza kunikaripia karipia unavyojisikia. Hivi unakisikia kweli unachokiongea?
Nakisikia na ndio maana naongea. Ningekuwa sijui ninachokiongea nisingekusimamisha hapa. Kwa hiyo unajiona wewe ni mwanaume sana, si ndio? Kutesa mabinti za watu. Kwa hiyo handsome gani hasa uliokuwa nayo? Au unaringia nini haswa? Maana nywele zenyewe hazina ushirikiano. Maskini ya Mungu, namuonea hata huruma huyo alokupenda. Una nini wewe?
Unasikia? Mimi naona una topic yoyote ambayo inaweza ikanibamba kwa situation niliyokuwa nayo sasa hivi. Naomba hebu nipishe kwanza niondoke. Wewe Zuchu tu alafu naanza
Hivi wewe unajiona ni mwanaume sana na wewe katika wanaume? Kwa wanaume upi hasa uliokuwa nayo? Basi na wewe unajiona hii dunia ni ya kwako, umemaliza. Kwenda mwana Isaya mkubwa wewe.
ni kama mwangaza unawaka ni pande zote, maisha yangu yamenikataa, nichague kufa.
Vipi kuhusu Mateo? Siku hizi anatembea na visu mtaani. Dorisi, mtazame ndugu yangu, anavyotembea na visu mtaani sio vizuri, siku moja atakuja kumdhuru mtu.
Acha tu rafiki yangu, hicho unachoongea ni sahihi kabisa. Nasikia juzi ameenda kwa Brown na kisu, anataka kumchoma. Kwa hiyo hata sielewi inakuwaje.
Mbali na hapo, Mateo ni ndugu yangu, ni mtu wenu wa karibu sana, kwa hiyo jaribuni kukaa naye chini, mzungumze naye.
Wewe hujui, usi hapo hapo. Ni ndugu yetu sawa, lakini mimi mwenyewe maisha yangu yapo hatarini rafiki yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilimletea fujo. Kwa hiyo hapa nilipo sielewi inakuwaje. Acha tu rafiki yangu, iache kama jinsi alivyo.
Kweli laana kubwa hizi, laana hizi.
Nimemkuta Dorisi.
Hapana,
Hajaonekana huku kwa leo.
sijamuona kabisa kwa siku ya leo.
Ah, Mateo, ujue bwana wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Kitu ambacho kinanishangaza ndugu yangu, wewe unadiriki kuja na kisu nyumbani kwangu unichome mimi kisa mapenzi. Alafu sio hivyo tu, ujue mimi nilikuwa sijui. Mimi Mateo sijai kukuvunjia wewe heshima rafiki yangu. Ningekuwa najua kwamba wewe ni mtu wako, basi nisingesubutu hata kumsimamisha njiani. Hebu kumbuka ni mangapi tuliofanya mimi na wewe Mateo, toka tukiwa watoto shuleni mpaka kufikia umri huu. Basi hebu kumbuka yale niliyofanya juu yako. Leo hii unakuja kunijia unichome mimi na kisu kisa mwanamke.
Yaani kwa ninavyokuona, ninavyokutazama, naona una akili kama za wanawake pia, na ndio maana unaongea tu vitu ambavyo unaona ni easy kwenye akili yako.
Sawa Mateo, pengine hautaki kunisamee mimi, basi msamee Dorisi kwa sababu Dorisi ni ndugu yako. Chukua nafasi, msamee Dorisi, yule ni ndugu yako. Kama unaweza kuja na kisu nyumbani kwangu, hautashindwa kuenda na kisu kwa kina Dorisi. Uzuie moyo wako, msamee Dorisi Mateo, maneno yangu utayakumbuka.
Dorisi alichokifanya kwangu nakifahamu, alafu unaniambia tu eti nimsamehe, nimsamehe. Sasa sikia Brown, hebu fuata mambo yako.
Mateo, Mateo.